Haijalishi kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni masomo yako, kama ni biashara zako, neno la Mungu linapokuja linaweka sawa kila kitu.
It is career. It is your studies. It is your business. Once the word of God comes, settle everything. Settle everything.
Linaweka sawa kila kitu.
Settle everything.
Linaweka sawa kila kitu.
If you don't have peace, the word of God comes with peace.
Kama hauna amani, neno la Mungu huja na amani.
The peace that no one can give you, but
Amani ambayo hakuna mtu anaweza kukupa, lakini neno hukupa.
if you don't have joy, the word of God come to you
Kama hauna raha, neno la Mungu linakuja ndani yako, linarejesha raha yako ambayo iko ndani yako, ambayo ilikuwa imelala kwa muda fulani.
and renew the joy that is in you that has been slept for a while. And soon, Philippians 4:4
Na baada hapo, Wafilipi sura 4 mstari wa 4 inakuja kutokea.
come to our life. You know that the Philippians 4:4 that said,
Unajua Wafilipi 4:4 nasemaje?
rejoice in the Lord always.
Furahini ndani ya Bwana siku zote,
So you will never rejoice until the word of God comes in your spirit.
na utaweza kufurahi mpaka neno la Bwana linakuja katika roho yako.
And when the word of God comes to your spirit,
Na ikiwa neno la Mungu likakuja katika roho yako, linaumba tena moyo wako,
it recreates your heart. It removes every pain.
inaondoa maumivu yote, inaondoa huzuni zote, inaondoa maumivu yote, na furaha ya Bwana inakaa ndani ya moyo wako, na unaanza kuhisi nguvu za Mungu ndani yako, nguvu ya Mungu, tumaini kwa Mungu, tumaini kwa ahadi za Mungu.
It removes every sorrow. It removes every pain. And the joy of the Lord dwells in your heart. And you start experiencing the power of God. Joy of God. Hope to God. Hope to the promises of God. My dear brothers and sisters, today is today.
Rafiki zangu, kaka zangu, dada zangu, leo ni leo, leo ni leo.
Today is today. Just trust and believe.
Niamini mimi,
Just trust and believe God.
amini tu.
Am I talking to you?
Ninasema na wewe hapa.
If you come here with sorrow, as I speak right now, the joy of God will come to your spirit.
Kama umekuja na huzuni, ninaposema sasa hivi, furaha ya Mungu inashuka ndani yako, ndani ya roho yako.
The joy of the Lord is coming to your spirit.
Raha ya Mungu inashuka ndani ya roho yako,
And you will sense it.
na utahisi, utahisi,
You will feel it. You will feel in your heart like a calmness of the river.
utasikia ndani yako kama utulivu wa mto.
Hallelujah.
Haleluya.
As I'm talking now, there are some people who come here in the service.
Ninaposema sasa, kuna watu watakuja katika huduma hii.
There are some people who come here in the service.
Kuna watu wamekuja kwenye ibada hii.
There are some people who came in this service.
Kuna watu wamekuja kwenye ibada hii.
Kuna watu wamekuja kwenye ibada hii.
Yes.
With sorrow,
Na huzuni, na maumivu.
with pain. Now, as I'm continue preaching,
Sasa, ninapoendelea kuhubiri,
that garment of sorrow
hilo kifuniko, hilo vazi la huzuni litakuachia.
will left you. Will left you.
Litakuachia.
Will left you. Will left you.
Litakuachia.
Will left you.
Litakuachia.
Will left you.
Litakuachia.
In the name of
Litakuachia. Katika jina la Yesu.
God created us with the joy.
Mungu alituumba wenye furaha,
But the devil is a liar.
lakini shetani ni muongo.
Come to our life.
Anakuja katika maisha yetu, anafurahi, anaharibu ndoa zetu, anaharibu biashara zetu, anaharibu familia zetu, anaharibu uchumba wetu,
Destroy our marriage. Destroy our marriages. Destroy our businesses. Destroy our families. Destroy our courtship. And left us with a lot of sorrow and pain.
na anatuachia na huzuni nyingi na maumivu makali.
But that pain is not coming from God.
Lakini hiyo maumivu haitoki kwa Mungu,
It's coming from the devil.
inatoka kwa shetani.
And the Bible says, resist the devil
Na Biblia inasema, mpingeni shetani
and he will flee.
na atakimbia.
Resist the devil and he will flee.
Mpingeni shetani na atakimbia.
Resist the devil.
Mpingeni shetani.
Resist the devil.
Mpingeni shetani.
So you need to resist the devil in your heart.
Unahitaji kumkataa shetani ndani ya moyo wako,
That my heart is temple of God.
kwamba moyo wangu ni hekalu la Mungu, kwamba sio hekalu la huzuni,
It's not a temple of sorrow. It's not a temple of pain.
kwamba sio hekalu la maumivu.
My heart is temple of God.
Moyo wangu ni hekalu la Mungu,
And I should rejoice always.
na nitafurahi siku zote.
If your heart is temple of God, shout hallelujah.
Kama moyo wako ni hekalu la Mungu, sema haleluya.
Yeah.
Yeah.
Somebody say yeah.
Mtu mmoja aseme yeah.
Hallelujah.
Haleluya.
To our life.